Family pattern. What is a pattern? Pattern is a spiritual design set in a motion to repeat specific result within a specific bloodline, time frame or territory, regardless of how hard the person tries to change. No matter how you try to change, it is something. It is a specific result within a specific bloodline. It is a specific result, specific bloodline, that it repeats itself from generation to a generation. Ni kile ambacho kinajirudia kwa wakati ambayo imejisikia inajirudia. A pattern is a recruitment. It is a recruitment that cannot be broken by effort alone. Ni kitu hauwezi ukavunja na nguvu yako tu peke yake. Family pattern. Ama hauwezi ukaivunja kwa kile ambacho unaelewa. No. It is something that imekuwa hapo miaka nenda miaka rudi. Ni kitu kinafanyika ama ni kitu kinaonekana kwa familia yenyu. Inaonekana kwa familia yenyu. Ni kitu ambacho kilionekana kwa shosho wako. Ni kitu ambayo ilionekana kwa wazazi wako. Sasa imejirudia tena. Imejirudia kwa maisha yako. Na hata kama haijaonekana kwa maisha yako, utapata ya kwamba itaonekana kwa watoto wako. Hiyo ndio kitu tunaita family patterns. Na when we talking about family patterns, inakujanga kwa magonjwa. Unapata kuna magonjwa fulani inajirudia kwa familia. Unapata kuna magonjwa fulani. Unapata shosho alikuwa anagonjeka ugonjwa fulani. Mzazi wako akagonjeka the same sickness. Wewe ukagonjeka the same sickness. Inaweza kuwa wewe haujagonjeka, lakini sasa mtoto wako anapitia the same issue, the same problem. That is what we call family patterns. Ama inaweza ikajirudia kwa jambo fulani, ya kwamba unapata kwa familia yenyu, unapata hakuna kusoma, wazazi wenyu hawakusoma. Sasa hata wewe masomo imekuwa ni shida. Kwa watoto wako masomo imekuwa ni shida, ya kwamba wazazi wako ilifika wa darasa fulani kisha wakaacha shule. Hata wewe ukafika sehemu fulani ukawacha shule. Sasa watoto wako umefika nao mahali fulani, sasa unaona ni kana kwamba una strain, unang'ang'ana kulipa school fees, lakini una strain, unakuta wanafukuzwa kila wakati. It is what we call family pattern. Ni kitu ambacho kinajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho inajirudia peke yake, inajirudia. Unajikutanga mahali hapo, unang'ang'ana ili uondoke hapo, lakini unajikutanga mahali hapo. Sio kitu ambacho imekukuta tu anyhowly, ni kitu ambacho ilikuweko from your generation, na ndio huwa inakula watu. Watu wengi huwa wanasema ya kwamba ati nimerogwa, ati ni mapepo. Sio mapepo, sio kurogwa, sio ati watu hawakupendi. Watu wanakupenda tu, lakini kuna kitu, there is a pattern in your family that cannot allow you to succeed. There is a pattern in your generation that cannot allow you to be successful in your life. There is a pattern in your life, in your bloodline, that is speaking against you, that will not allow you to be married. There is a pattern in your family that will not allow you to be loved with people that is around you. Ndio maana umeng'ang'ana, ndio Maana umejaribu kadri uwezavyo, lakini bado umeshindwa. Unang'ang'ana, unaenda, unajikuta mahali hapo. Lakini leo hii I come to break every family pattern in your life in the name of Jesus. Kile ambacho huwa inajirudianga kwa maisha yako, leo natangaza haitajirudia kwa jina la Yesu. Haitajirudia kwa jina la Yesu. Hata kama ni magonjwa ndiyo huwa inajirudia, leo hii naipinga, leo hii naipinga kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni maroho ambayo huwa imejituma kwa maisha yako kukuzuilia usiende mbele, leo hii naipinga kwa jina la Yesu. Any family patterns destroying your life, I command it lose power and die. I command it lose power and die in the mighty name of Jesus. I command it to break in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Family pattern is something very bad. Kile kinafanya kazi kwa maisha ya mtu ni wakati mtu unajidanganyisha ya kwamba umeokoka na kisha unajikuta kwa giza, unafanya mambo ambayo haifai, inaendanga inafufua ile roho. Bwana asifiwe. Matendo yako inaweza ikaenda ikafufua ile roho. Ile roho ilikuweko kwa shosho, ile roho ilikuweko kwa guka, ile roho ilikuweko kwa mama yako ama kwa baba yako, ama ilikuweko kwa generation yenu. Bora wewe ulijikuta kwa hiyo damu, bora wewe umejikuta kwa hiyo bloodline. Sasa ile matendo yako unayofanya wakati uko hapa chini ya jua kinafufuanga kile kitu, kisha kinaanza kufanya kazi kwa maisha yako. Kinafufuanga hiyo roho, kinaanza kufanya kazi kwa maisha yako. Kile ambacho inafaa kama Mkristo, inafaa maisha yako iwe sawa na Mungu, ndio uweze kuondoka katika family patterns. And I break every pattern in your life in the mighty name of Jesus. I command every pattern in your family, in your bloodline, to lose power in Jesus' name. The Bible says in the book of Isaiah 29 and verse 15. Isaiah 29 verse 15. The Bible says, weka your scripture. Woe unto them. Weka kwa Kiswahili. Woe unto them that go the depths to hide their counsel from the Lord, and their works are in the dark, and they say, who sees us and who knows us? Woe unto them, vita kwa hao watu. What sorrow awaits, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani ataonaye? Nani atajuae? Bwana asifiwe. Ni nani anayejua haya matendo tunayofanya kwa giza? Ni nani anatuona? Maana tunazifanya tu kwa giza, hakuna mtu ambaye anaweza akatuona. Maandiko inasema ya kwamba ole wao. Bwana Yesu asifiwe. Woe unto them, woe unto them, woe unto them. Sasa wakati matendo yako unajificha, unafanya mambo yako mabaya kwa giza, sasa hayo matendo ndiyo inaweza ikafufua your family patterns, ikaanza kukugandamiza, ikaanza kukushika, ikaanza kukufinyafinya, ikaanza ikadestroy maisha yako. Ni kwa sababu what you are doing in dark place is fighting you. Bwana asifiwe. Tengeneza hii sound. What you are doing in dark place inafufua hiyo roho, inafufua hiyo roho, inafufua hiyo roho. Sasa hiyo roho inaanza kukugandamiza tu, inaanza kukugandamiza tu. Patterns are like spiritual fingerprints. They are like spiritual fingerprints. They follow family, cities, ministers, ministries, and individuals. Some patterns Inheritance. Others are territorial installations. Ziko hapo zimewekwa miaka na mikaka. They follow cities, they follow people, they follow ministry. Unapata ya kwamba unapata mama ama unapata msichana alikuwa sawa, ako sawa kwa mambo ingine, ako sawa kwa masomo, amepita. Amepita msichana, umepita masomo yako, umepita, umesoma vizuri, umepita masomo, Umepita masomo yako, lakini haujaelewa kwa ndoa you will not function. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pattern is when you function in one place and the other places you don't function. You function in other place, but other places you don't function. It means there is a pattern that is hindering you not to function. Unapata wakati ulikuwa unasoma, ulikuwa best student. Ulikuwa best student. Lakini imefika sasa wakati umeoleka, wewe sasa ndio mama ambaye hata umeoleka kwa wanaume 7, 10, sasa unapanga kuoleka kwa mwanaume wa 15. Lakini kwa wakati ulikuwa unasoma, hata walimu walikuwa wanakupenda, hata wanafunzi walikuwa wanatamani wakuwe pamoja na wewe. Ni kwa sababu gani? You are the best student in school. Lakini wakati sasa imefika kwa reality, kwa maisha yako sasa mambo haiendi sawa. Hata kwa masomo ulisoma, lakini hauna kazi, hauna ndoa, umekuwa educated, hata vile unavyoongea haikai ni kana kwamba ulisoma. It is a family pattern that is blocking you and not to succeed in your life. And today I decree, I declare no more patterns in your life. I plead the blood of Jesus upon your life. I plead the blood of Jesus upon your life and to protect you against your family pattern. In the mighty name of Jesus, I plead the blood of Jesus in your life. Oh my God. Damu ya Yesu ikulinde. Damu ya Yesu ikutetee. Damu ya Yesu ikupiganie. Damu ya Yesu ikushindanie. Ndio uweze kushinda hayo patterns yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata kwa familia moja tu, unapata kijana mtanashati, Anainuka haraka, ametajirika 25 years ashatajirika, yeye ni milionea, lakini anakufa mapema. 25 years ashaitwa milionea, lakini anakufa mapema. It is an altar that is speaking in that family that hakuna mtu atavuka miaka 35. Hakuna mtu atavuka hii miaka 40. Hakuna mtu kwa hii familia atavuka miaka 50. Mtu akifika miaka 50 lazima akufe. Mtu akifika miaka 40 lazima akufe kwa hii familia. Leo hii tunakataa, wewe hautakufa. Wewe hiyo roho inamalizanga watu kwenyu haitakumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo haitakumaliza. Unapata kwa familia yenu mnaoleka. Kuoleka sio shida, mnaoleka vizuri sana, mnaoleka, mko na mabwana wazuri, lakini hamkaangi kwa ndoa miaka 5. Ikifika miaka 5 lazima mtu aachwe. Ikifika miaka 5 lazima mtu afukuze bibi. Ikifika miaka 5 lazima mtu akue single. But today we come to break every pattern that is hindering you in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba woe to those who speak deep to hide their counsel, far from the Lord, and their works are in the dark. And they say, who sees us and who knows us? Woe unto them, vita kwao, ole wao mnaofanya vitu vibaya kwa giza.
Na mnasema hakuna mtu anatuona. Wewe penda tu giza. Unajua shida ya mwanadamu? Shida ya mwanadamu anapenda giza sana. Saa hii hapa tuweke praise, tuanze kudansia Mungu. Utadansi ni kana kwamba wewe hujui kudansi. Lakini sasa wacha kwa hiyo plot unakaa mtu akufe wanafanya disco matanga. Utaona vile unafunga leso kwa kiuno. Una dance kwa hiyo balcony sana. Utadance vibaya sana. Wacha mwanasiasa apite. Akwambie kuna 100 unapewa, 100 tu. Mama dance upewe 100. Utadance. Utadance. Lakini kwa Mungu hawezi. Kwa Mungu hawezi. Wewe unapenda kufanya vitu kwa giza. Ukiwa kwa kanisa unajifanya wewe ni Mkristo, lakini ukiwa kwa mambo yako ya pale na kule, vitu zako hata iendi na Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mtu wa hiyo tabia, utafufua roho ya kifamilia. Roho ambayo inapiga watu wa kwenyu ndio itaanza kukupiga kama hautakuwa careful. Kama hautakuwa careful. Kama hautakuwa careful. If you think no one is looking unto you, wacha nikwambie, mbingu inakuona. Heaven knows and hell knows. Kuzimu anakuona. Hizo vitu unafanya kigiza, kuzimu anakuona na hata mbingu inakuona. So usidhani ati hakuna mtu ataniona. Usidhani hakuna mtu ataniona. Mungu anakuona na shetani anakuona. So don't think that you will go away with it. You cannot go away with it. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating to somebody? Am I talking to somebody? You be in one place for so long. Hiyo ndio kazi ya hizo pattern. Unajikuta kwa mahali moja kwa miaka nenda miaka rudi. You find yourself in one place. You find yourself in one place. You find yourself in one place. Even if you are trying harder to pray, but you still find yourself in that place. Maana wewe ni nani unataka kuvuka hapo? Na hakuna mtu kwenyu alivuka. Wewe ni nani unataka kuvuka hapo? Wewe unasema ati nitanunua plot Nairobi. Kwenyu hata ushago mlinunua plot. Sa lazima upigane na hizi roho kwanza ndio ukuwe free. Bwana asifiwe. Hello? Lazima upigane na hizo roho kwanza. Ukishapiga hizo roho za kwenyu, ndio utakuwa na uwezo ya kupenya, ya kufanya kitu ambacho kinaitwa ni yako, ya kukua na kitu kinakuwa ni chako. Wengi wenyu mmejaribu lakini mkalemewa. Ni kwa sababu kile unajaribu kufanya hakuna mtu alifanya kwenyu. Ndio maana wakati umeng'ang'ana uifanye ina backfire. Wakati umeng'ang'ana uifanye ina backfire. Unang'ang'ana sana ufanye ina backfire. Ni kwa sababu gani? Kwenyu hakuna mtu ashawaifanya. Ashawaifanya. Wewe unasema wewe ni msichana, ati mimi lazima nitaoleka, mwanaume ambaye nitapata ni mwenye anaendesha gari. Sasa wewe unataka mwanaume anaendesha gari na maroho za kwenyu zilikataa gari. Sasa hawezi ukapata mwanaume ako na gari. Ni kwa sababu gani? Hata kwenyu baiskeli hakuna, hata wheelbarrow hamuna. Wewe unasema mimi mwenye ataniona lazima kuwe na gari. Uone wapi? Lazima uvunje hiyo roho. Hiyo roho ilikuwa kwenyu ya kwamba hakuna mtu atapata mtu wa maana. Ukishapigana na hiyo roho, uvuke hiyo anga, utoke kwa anga ya kwanza uende kwa ya pili, uende kwa ya tatu, uende kwa ya nne, na uingie kwa ya tano, sita, saba, mpaka anga ya 10. Sasa iwe ni chochote utakachotaka, Mungu atakupatia. Bwana asifiwe. Na hiyo anga mtu anavunja namna gani? Kwa maombi. You pray, you break your family patterns. You break them. Bwana asifiwe. Kuna watu hata kujenga mjajenga. Ni kwa sababu kuna one day, wacha nikwambie yangu. Usiseme pastor anaongea maisha yangu. Wacha nikwambie yangu.
One day tukiwa tu shago tumekaa, ndugu yangu mkubwa akaambia mama yangu ya kwamba sasa tunataka tununue gate, mimi na ndugu yangu huyu tunataka tununue gate tuweke hapo. Nikasikia mama anasema hamfai kuweka gate. Nikamuuliza kwa sababu gani? Ati hata babu yenyu hakuweka gate. Asi, Bwana asifiwe. Sasa these are patterns that hindering you. Hizi ni vitu zinawazuilia. Ati kwa sababu babu hakuweka gate, ati hata wewe nyinyi hata sasa msiweke gate. So nikamuuliza, so inamaanisha mama, maana babu hakuweka gate, wewe baba amekufa hajakuwekea gate, so hatufai kukuwekea gate. Sasa inamaanisha hata mimi nikiwa na kwangu sifai kuweka gate. Nikamwambia wewe hiyo ni yenyu. Bwana asifiwe. These are patterns that are blocking people not to succeed in life. These are patterns. Atio huku hatujawahi oa Waluya, hatujawahi oa Wakikuyu, hatujawahi oa Wakamba. Huku ukioa Mkamba tutafukuza, ukioa Mkikuyu tutafukuza, ukioa Mluya tutafukuza. Lazima ati uoe Mjaluo mwenzako. Ulisikia wapi? Kwani wewe ndio utamlisha? Ni wewe ndio utamlisha? Ndio unaniambia wakuoa na wakutooa? Bwana asifiwe. These are patterns that hindering you. Ati oa kwa kabila tu yako ni sawa, sikatai, si mbaya, lakini mtu asikulimit because of what happened before. Maana hao walifuata hizo, ndio maana system yao ya zamani ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Today I pray you, every pattern in your life is breaking in Jesus' name. Every pattern in your life is breaking in Jesus' name. Every pattern in your life is breaking in Jesus' name. By the power of the Holy Ghost. Tunasema ivunjike kwa jina la Yesu. Unapata mume kijana amependa mke wake, lakini unasikianga kiroho kinamvuta tu ya ushago. Roho ya babu, roho ya shosho, roho ya kukudenja. Roho ya kukudenja. Ati juu kwa sababu babu yake alikuwa na wanawake 10, sasa baba yake akakuwa na wanawake 5, sasa hata yeye anataka kuongeza watatu. Ni roho ya kukudenja inaongea. Hiyo damu ilifufuka. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu ulienda ukafanya kwa giza, sasa ikafufua hiyo roho. Kuna kitu ulienda ukafanya kwa giza. Wacha nikwambie, mtu akikuroga utarogeka kama damu yenyu iko na uchawi, hiyo damu ya uchawi itakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maisha yenyu yote hamjai husika na uchawi yoyote, utarogwa na utarogeka. Hello? Mtu atakuroga na hakuna kitu kita happen. Once tu unajua Mungu wako, once tu unaomba, once tu unaelewa madhabahu yako. Lakini kama ushawahi husika na uchawi, ama mama yako alihusika na uchawi, ama baba yako, ama guka shosho alihusika na uchawi, utarogwa na hiyo kitu itakukamata. Kwa sababu gani? Damu yenyu iko na uchawi. So inafuata hiyo madhabahu. Inafuata hiyo madhabahu. Sasa hiyo uchawi itakukamata. Hata useme hakunanga uchawi, hakunanga urogi, na sukuma kwa meno, hakunanga uchawi, itakukamata na ikufinye. Bwana asifiwe. Uchawi iko. Uchawi inakuanga, kama hujui inakuanga. So kama haujapatikana kwa hayo maroho, haiwezi kukamata. Zinafuatanga mtu. Zinafuatanga mtu. Sio ati inakufuata kwa sababu ya jina, lakini inakufuata kwa sababu ya damu. Damu yenyu ni gani? Damu yenyu inaongeanga lugha gani? Damu yenyu inafanyanga mambo gani? Damu yenyu inapenda nini? So inafuata hiyo, na ikishafuata hiyo itakufikia, na hata kama haitakufikia itafikia mtoto wako, na hata kama itafikia mtoto wako itafikia mtoto wa mtoto wako, maana hiyo bado ni damu moja, inafuata mpaka ile siku itatosheka. Bwana Yesu asifiwe. So you need to be careful with Family patterns. Anytime you pray, ombanga ukiambia Mungu, any pattern in my life, any pattern in my family, lose power and die. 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 Any pattern in my life, lose power and die. Kosa nguvu, kufa kwa maisha yangu. Natangaza ya kwamba hauna uwezo. Natangaza hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Some patterns are legal. They are the evidence of unfinished business. Some patterns, evidence of unfinished business. Unfinished business. Bwana asifiwe. Evidence of unfinished business. Ndio maana kuna watu wengine after hata uombe, ufast hata 40 days, hata utoe sadaka inakaa namna gani, hata uchukue 100,000 ulete kwa madhabahu, hata uchukue 200,000 ulete, hata fast 40 days 40 nights kama Yesu, nothing will happen in your life because it's a pattern. Bwana asifiwe. So for you to break those family patterns, you must understand them. Uzielewe, uzijue. Angalia familia ujue ni nini natukulanga. Ukishajua hiyo ndio focus. Focus with that thing that is eating your life. Na ukisha focus na uanze kupigana nayo, utaishinda. Bwana asifiwe. Utaishinda. Wewe unashinda ukizunguka ukisema, oh, mimi biashara huwa inikubali. Mimi biashara huwa inikubali. Sasa mimi nikuulize tu, kwenyu nani ashawaifanya biashara ikafika kiwango yenye unaweza ukaingiza 30,000 per day? Tuongee tu kweli. Tuongee tu kweli. Sasa ona, mimi nimekataliwa na biashara. Mimi nimekataliwa na biashara. Wewe kwenu nani alifanya biashara? Ni wewe ndio umeanza, wewe ndio mwanzilishi wa hiyo. Sasa jua kuna roho lazima zitakupinga. Bwana asifiwe. Wewe ndio mwanzilishi wa hiyo. Wewe ndio mwanzilishi wa hiyo. Ati wewe umeokoka. Nani kwenyu ameokoka? Wewe sawa umeokoka. Oh pastor, wakati nimeokoka saa zingine najikuta nimerudi nyuma. Pastor, niombe nipate nguvu ya kuendelea. Ni sawa, sisi tutakuombea upate nguvu ya kuendelea, lakini bado utarudi tu nyuma. Ni kwa sababu gani? Kwenyu nani aliokoka? Nani ameokoka? Nani mlokole kwenyu? Ni nani huyo? Nani huyo kwenyu anaendanga kwa kanisa na anaomba Baba kwa jina la Yesu pakata parada? Ni nani huyo? Hakuna. Sasa wewe ndio umeanzisha hiyo. So lazima upingwe katika ulimwengu wa kiroho. Lazima ukuwe discouraged in the spirit. So kama hautapigana nayo, hautapenya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nawaambianga mimi kwetu hakuna pastor. Kwetu hakunanga pastor. Mimi ndio pastor wa kwanza kwetu. Na ndio maana lazima nitapigwa vita. Na kupigwa vita sio kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hata mimi nitang'ang'ana, nivunje hiyo anga, nipasue hiyo anga, kisha wanitambue, waniogope. Maana hakujawahi patikana mchungaji kwa hiyo familia. Hata hiyo area yote hakuna pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walikuwa wanapatikana hiyo area ni polygama, wale wenye wanaoa bibi wengi kwa hiyo area, na wale wenye wanajua madawa mitishamba ndio wanapatikana hiyo area, na wale wenye wanakimbia usiku uchi, night runners, ndio wanapatikana hiyo area ya kwetu sana. Night runners wanakimbia usiku na wanajua madawa mitishamba, wanajua sana, wanajua sana. Hao, wanajua. Hiyo kufunga tu mtu asifanikiwe, they are number one. Kufunga tu mtu aishe ati akose kazi Nairobi ni namba moja. Hao ni wengi. Hiyo hata hufai kuomba ndio uninherit hiyo roho. Hiyo enda tu.
Enda tuishi hapo, uta inherit that spirit. Bwana asifiwe. Hiyo hata huwezi ng'ang'ana nayo. Kuoa mabibi, hey, ni wengi, ni wengi. Kuoa tu, we enda tu kae hapo 1 week, hiyo roho itakuwa imekuingia. Kama unatamani kuoa bibi 5 na inakushinda, enda hiyo area yetu, kaa only 1 week, hiyo atmosphere tu itakuingia na uanze kuoa. Lakini kama unataka kuwa pastor, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Usikanyage huko, maana huko hakuna mchungaji. Kuja huko hakuna mchungaji. Family patterns, they are very serious and they are not joking with you. They are not joking. Haziko hapo kucheza na wewe, ziko hapo kukumaliza. Wamekuwa assigned to destroy you. Wamekuwa assigned to stop you. Wamekuwa assigned kuachilia hiyo magonjwa, ku make sure hiyo magonjwa imekuua. Unapata mnagonjeka asthma. Asthma. Ati hii ugonjwa ilitoka wapi? Ati hata mamangu alikuwa anagonjekanga asthma. Ati shosho, sister mamangu alikuwa na asthma. Mnagonjeka asthma. Diabetes. Mnagonjeka. Kuna magonjwa zingine zinaletwa na family patterns. Bwana asifiwe. Waangalia kwenyu mnagonjekanga ugonjwa gani sana na wapiganga? Unapata kuna familia ni kifafa. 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 Unapata guka alikuwa na kifafa, mwingine akakuwa na kifafa, mwingine akakuwa na kifafa. So mnatibu na inakataa. Mnatibu inakataa kutoka. It is unfinished business. Ilianzishwa na mwanzilishi wa hiyo hakuimaliza. Sasa lazima itaisha kwenyu, kwa maisha yenu. Lazima itaendelea, ienee kabisa. Ienee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Give me Nahum chapter 1 verse 9. Nahum chapter 1 and verse number 9. Shalabaradoske pradia. The Bible says what? What do you conspire against the Lord? He will make an utter end of it. Affliction will not rise up a second time. What do you conspire against the Lord? He will make an utter end of it. He will make an utter end of that affliction. It will not rise upon your life a second time. I pray for you. That affliction will not rise in your life. That pattern will not rise in your life a second time in the name of Jesus. Because God is fighting for you. God is fighting for you. In the mighty name of Jesus. To every pattern in your life to break, every chain in your life to break, in the mighty name of Jesus, I decree and I declare that that sickness will not rise up in your life anymore. That rejection will not rise in your life anymore. I decree and I declare by the power of the Holy Ghost, any pattern in your life, it will not bring you down in Jesus' mighty name. Because that affliction, the Bible says that that affliction will not rise up a second time. The Lord will stop it in your life. Bwana ataisimamisha. Bwana Yesu ataisimamisha. It will not rise. Hosea 10 verse 13. Hosea 10 verse number 13. The Bible says what? Shaparatoska. God does not allow affliction to rise twice unless the altar that give it permission is still active. Unless kuna madhabahu huwa inaipatia permission to function. Kama iko active, then that affliction will rise. But God cannot give any affliction to rise second time.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ayubu alipitia mabaya, yaliisha, haikurudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haikurudia tena. Haikurudia tena. Hata wakati Samsoni akamwambia Mungu, ikiwezekana nirudishie nguvu zangu, na ukinirudishia nita make sure nimefanya kile ambayo haijaifanyika Israeli. Na wakati Mungu alimrudishia nguvu yake, maandiko inasema aliua zaidi. Affliction cannot rise second time. And when it rises second time, it means there is altar ambayo inaipatia permission ya kuongea tena kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa ukiona kuna magonjwa ilikuwa kwa maisha yako na ukaombewa ikaisha, tena ikarudi, jua kuna madhabahu ambayo inaiweka ikuwe active kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So there is that altar that speaking family pattern that making that altar to be active in your life. Because kuna madhabahu speaks yearly. Their altar speaks yearly. They speak yearly. Per year kuna kitu lazima itendeke. Per year lazima kitu itendeke. Kwa mwaka lazima mzike. Kwa mwaka lazima ugonjeke. Kwa mwaka lazima hata ujigonge na mawe kwa barabara, uende kwa daktari akule dhao zako 5. Kwa mwaka lazima damu imwagike. Kwa mwaka lazima kitu ifanyike. These altars, they speak yearly. But God says that that affliction will not rise second time unless there is altar that is backing it up. But today we pray any altar that making that affliction to rise in your life, we stop it in Jesus' mighty name. We command it to stop by the power of the Holy Ghost. We command it to stop in Jesus' mighty name. Hosea 10:13, the Bible says, you have plowed wickedness, you have reaped iniquity, you have eaten the fruit of lies, because you trusted in your own way, in the multitude of your mighty men. Weka King James ama New Translation. Masifa toshke pladia. But you have cultivated wickedness and harvest thriving crop of sins. You have cultivated wickedness and you have reaped what? Sin. Crops of sin. Hizo ndio umevuna. Bwana asifiwe. Hiyo ndio umefanya namna gani? Ukavuna. Kwa sababu gani? Ya matendo yako. Trusting in your military might, believing that great armies could make your nation safe. That is what you know. That is what you think. And that is why you have reaped iniquity. You have cultivated wickedness. You have poured wickedness. You have reaped iniquity. You have eaten the fruit of lies. Maongo. Unaongeanga tu maongo. Bwana asifiwe. Hello? Pattern is not just a repetition, but it is a harvest. It is not what you sowed, but it is the harvest of ancient seed sown by ancestors who never repented. Patterns. It is a harvest, but it is not what you have sowed. Sio kile we mwenyewe ulipanda, no. Sio kile we umepanda. Lakini ni ancient seeds. Your grandfathers, your forefathers has planted it. Sasa leo hii unalia, leo hii unahangaika, leo hii unateseka. Bwana asifiwe. Leo hii unateseka. Ni kwa sababu gani?
Give me Deuteronomy, Lamentation 5:7. Uone kenye maandiko inasema. Ndio ujue sio kitu wewe ndio ulipanda. Ndio ujue sio wewe ndio ulifanya hiyo mateso, sio kupenda kwako. Ni vile hujajua. Ungejua ungekuwa umepigana nayo. Lamentation 5:7. Our ancestors, the Bible says, our ancestors sinned, but they have died. Our ancestors, they sinned, but they have died. And we are suffering the punishment they have deserved. Walifanya dhambi kisha wakakufa. Sasa sisi ndio tunapatikana. Sasa sisi ndio lazima tutalisuffer. We are suffering because of what they have done. Waliua, unapata maybe kuka wako aliua mtu. Sasa kuna damu inakustopingi tu, damu ya kuua. Ndio maana unasanga mtoto, unasikianga mtoto anasema nitakuua, nitakuua. They are paying the price. They are paying the price. Bwana asifiwe. They are doing what? They are paying the price of what your ancestors has done. They are paying the price. Kile ancestors walifanya, maguka, mababu na mashosho walifanya, hiyo ndio kitu wanalipa. They have seen. Next verse, verse 8. Slaves have now become our masters. There is no one left to rescue us. Slave imekuwa master wetu. No one to rescue us because of what? What they did before. What our ancestors did. So that is why we are going through. Ndio maana unafaa kuelewa, it is the harvest of ancient seeds sown by ancestors who never repented. They sinned, but they refused to repent. So wakakufa kabla hawajatubu dhambi zao, na wakakufa hivyo. Sasa wewe ndio umepatikana hapo, ndio maana inaendelea kwa maisha yako, na ndio maana inakukuta, inakupinga. Sasa very quickly, what breaks patterns? What breaks patterns? Tukimalizia, what breaks pattern? Identification. Identify the pattern. Identification. You cannot break what you haven't named. You must ask what has been happening at this same point in your life over and over. You must understand that. You must ask. You must know. You must identify. Bwana asifiwe. Identify. For you to break the patterns in your life, in your family, you must identify. Number 2, renouncing of foundation. Renouncing of foundation. Renunciation of foundation. Don't just cast out devils, but renounce the legal grounds. Stand as a priest and say something. Stand. Simama kama kuhani na uongee. Announce it. Iongeleshe. Ongea na authority. Bwana asifiwe. Ongea na authority. Uongeleshe hiyo pattern. Useme wewe roho ya magonjwa, kuanzia leo hauna uwezo kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Speak with that pattern altar in your life. Number 3, raise an altar for God. Inua madhabahu. Raise an encounter altar to encounter that evil altar that was following you through patterns. Raise that altar, the altar of God. It is more than prayer. Raising altar, it is more than prayer. This is priesthood. You raise an altar of obedience. You raise an altar of sacrifice. You raise an altar of purity. You raise an altar of righteousness blood. Righteous blood. You raise an altar Of consistent worship. You raise an altar of prophetic decrees. These are the altar you must raise so that you can counterattack evil altars, evil patterns in your life. Bwana Yesu asifiwe. But the problem, you don't want to raise these altars. When you are going to raise this altar, you will be able to break any family altar in your life. Raise altar that will encounter these patterns in your life. Nimekuambia the altar that you must raise is obedience, sacrifice, purity, righteous blood, consistent worship, and prophetic decree. Prophetic patterns are righteousness. You now create new circle by petition in God. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet. Stand